Adhkaru saumi, adhkari za funga. Madha taqulu, nini unasema? Idha raaita alhilala, pindi utakapouona mwezi. Madha taqulu, nini unasema? Idha raaita, pindi unapouona alhilala, mwezi mwandamo. Unapouona mwezi, nini watakiwa kusema? Ilikuwa zamani sisi tukiona mwezi sote hapa nadhani, labda kama umezaliwa 2010, ilikuwa tukiona mwezi watu wachukua mangoma wanaanza kupiga, si ndivyo? Sasa kuna mafundisho ya Uislamu. Watoto wa 2010, 15, na ninawaona hapa, hata kama mna ndevu, lakini kuna watu ukiwaangalia unajua kabisa ni 2010, 2008. Mfano. Haya, tuendelee. Naona Suhaibu kanitolea jicho. Akulu, Sheikh asema, ninasema ninapouona mwezi huwa ninasema Allahu akbar, Allahumma, ewe Allah, ahillahu alaina, uchomoze kwetu sisi huu mwezi. Ahillahu alaina, uchomoze kwetu sisi huu mwezi, bil amni, kwa amani, wal imani, na imani. Allahumma, ewe Allah, ahillahu, uchomoze huu mwezi, ulete, bil amni, tukiwa tuna amani, wal imani, na imani, wasalamati, na salama, wal islami, na Uislamu. Ndio hivyo, wasalama ni amani pia, walislamu ni imani pia. Kwa hiyo ulete huu mwezi tukiwa sisi ni Waislamu, sio mwezi umetoka kuna jitu la kuritadi. Ulete mwezi tukiwa tupo katika amani, tukiwa tupo katika imani, kwa sababu hatuwezi kula sikukuu kama kuna vita pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye atamka asubuhi akiwa na amani kwa watu wake, akiwa na amani katika nafsi yake, lahu qutu yaumin, halafu ana chakula cha nini? Cha siku. Muafan fi jasadihi, yuko na afya katika mwili wake. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, Mtume asema mtu huyo ni sawa amekusanyiwa dunia na vilivyomo. Vitu vingapi? Vitatu. Uamke asubuhi una chakula chako, una bando, una MB, si ndivyo? Halafu una simu kubwa, halafu kuna pesa kwenye mfuko ipo kama 5,000, uhakika wa siku. Halafu una afya, huna degedege, huna nini, ni mzima mashallah. Mambo mangapi? Matatu. Una amani nzuri, una chakula chako, una afya. Mtume asema anayekuwa na vitu hivyo vitatu ni sawa na mtu aliyekusanyiwa dunia nzima. Vitu vingapi? Vitatu. Wewe jiangalie mwenyewe ukiamka asubuhi, Je, vitu vyote vitatu unavyo? Sisi kwetu ni ngumu sana. Inawezekana wengi tunaamka tuna afya, ila hatuna nini? Pesa. Na hasa pesa, wanasema mchawi ni pesa. Ukiamka asubuhi miao mingi, watafuta nini? Miogo. Hata mia huna. Lakini ndio kadari kwamba Allah amekadiria hivyo. Vitu vitatu vyote vikikusanyika kwako asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizat lahu dunia, mtu huyu amekusanyiwa nini? Dunia na vilivyomo. Vitu vitatu basi. Kwa tujitahidi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kile cha kututosha. Uamke asubuhi una afya yako, una chakula chako cha siku, halafu una amani yako basi. Lakini sio una pesa unaumwa.
Amani hakuna. Yaani shekhe, kuna watu katika nchi za watu Kongo huko, kuna watu wana pesa lakini hawapati sehemu ya kutumia zile pesa kwa sababu muda wote ni vita. Mpo hotelini, mara wasikia bomu, mara wasikia nizo, watu makimbizana. Ni vitu vipo. Lakini ukiwa sehemu kama ya Tanzania, mashallah, ukaamka siku yako una vitu vitatu vimetimia, basi Mtume asema wewe dunia kwako siku hiyo imekusanyika. Na ni mara chache vitu vyote vitatu tukawa nayo. Wallahi, wallahi, wengi hapa tunaumwa. Yaani usione hizi swala zinacheka hapa, lakini wengi tunaumwa. Vijana ukiwaangalia, subhanallah, tumezeeka kwa matatizo na matatizo mengi. Hatuna pesa, tuna njaa, tuna maradhi. Tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haya yote anayajua kwa nini anafanya hivyo. Wala usike ukalalamika, ya Rabbi, kwani hunioni? Hapana. Mwachie, mwachie. Wewe ridhika na kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Walislam watawfiq. Tawfiki ni kule kuwafikishwa katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Kwa hiyo mwezi ukitoka huwa tuomba hii dua, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiq, pia utuafikishe lima tuhibbu wa tarda, yale unayopenda na kuyaridhia. Rabbuna, ewe Mola wetu, wa rabbuka, na Mola wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Madha taqulu inda al-iftar, kitu gani unasema wakati wa kufuturu? Aqulu, nasema dhahaba dhamau, kimeondoka kiu. Dhahaba dhamau, kimeondoka kiu wakati unafungua. Wabtallat al-uruqu, na imeloa. Al-uruqu ni ili kolomeo. Wabtallati al-uruq, na limeloa lile koromelo, kwa sababu unapofungua pale kidogo unapoza poza nini, unasema unapoza engine hapa kwenye koo. Wa thabata al-ajru, na umethibiti ujira insha Allah. Haya ni maneno unatakiwa kuyasema wakati unafungua. Madha taqulu, nini watakiwa kusema? Idha aftarta, pindi unapofungua, inda qaumin, kwa watu. Nini watakiwa kusema? Idha aftarta, pindi unapofungua, inda qaumin, unapofuturu, inda qaumin, kwa watu. Aqulu, nasema aftara indakum saimuna, nitasema kuambia, yani umealikwa sehemu uende ukafungue ukafuturu, nini watakiwa kusema kuambia wale waliokuita? Utasema hivi, aftara indakumu, wamefungua kwenu, aswaimuna, waliofunga, wa akala taamakum, na wamekula chakula chenu, alabraru, watu wema, wa sallat alaikum, na wamekuombeeni, almalaika, malaika. Aftara indakum, wamefungua kwenu, aswaimuna, wafungaji, wa akala taamakum, na wamekula chakula chenu, alabraru, watu wema, wa sallat alaikum, na wanawaombea, almalaika, malaika. Madha tad'u bihi Kitu gani utaomba idha alimta, pale unapojua Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Madha tad'u, nini utaomba idha alimta, pale utakapojua kuwa hii ni Lailatul Qadr. Aqulu, nasema Allahumma innaka afuwun, hakika ewe Allah, Allahumma ewe Allah, innaka, hakika wewe, afuwun, ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Allahumma ewe Allah, innaka afuwun, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Hii ni dua ambayo inasomwa. Kuna watu hapa kama redio hapa, ukiwafungulia hapa hapa katikati hapa hapa.
Mbona mnatusahau huko?
Kwa hiyo hizi dua za somwa somwa sisi twaona ni uzushi. Sio uzushi dua, uzushi huku kusoma soma huku. Simu ya nani inaita? Imeandika jina la kike. Najua kuna mtu atakataa kuja kuichukua. Jina si mchezo hiyo shekhi. Hapana, endelee. Naam. Khususiyatu Ramadhan. Khususiyatu vile vitu maalum vinavyopatikana katika Ramadhani. Vaitwa nini? Khususiyat, vitu maalum vya Ramadhani. Vitu maalum vinavyopatikana katika Ramadhani huitwa nini? Khususiyatu. Sawa? Huitwa nini? Khususiyatun, vitu maalum ambavyo miezi mingine havipatikani isipokuwa Ramadhani. Tahaddath, zungumzia, an khususiyati, kutokana na khususiyati, vile vitu maalum katika mwezi wa Ramadhani mtukufu. Khususiyati shahri Ramadhani, vitu maalum vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kathiratu, ni vingi. Minha, miongoni mwavyo, salatu tarawih, swala tarawih. Swala ya tarawih haiswaliwi isipokuwa Ramadhani. Ukiona watu waswali Ramadhani Shaabani, hao ni waongo. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao huswaliwa swala gani? Ya tarawih. Isipokuwa Mashia tu, wao hawaswali swala ya tarawih, wanasema ni bid'a. Elimu zao ndio zimeishia hapo. Wa hiya ihya'u, na swala ya tarawih manake ihya'u layali, layali ya Ramadhan ni kuyahuisha. Ihya'u ni kuyahuisha layali ya yale masiku, Ramadhana ya Ramadhan. Tukisema tarawehe maana yake nini? Ni kuhuisha yale masiku ya Ramadhan, bisalati, kwa swala, walqiraati tawila, kisomo kirefu, fiha, ndani yake. Ndani ya nini? Ya hiyo swala. Tuna swali na kisomo chatakiwa kiwe kirefu. Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo, imeitwa salatu tarawih. Kwa sababu gani? Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo, imeitwa salatu tarawih. Kwa nini? Asema liannahum, kwa sababu wao kina nani? Masahaba. Kanu, walikuwa, yastarihuna, wanastarehe. Kanu, walikuwa, yastarihuna, wanastarehe, baina kulli taslimataini, baina ya kila salamu ngapi? Kila rakaa mbili.
Kila raka ngapi? Kila raka mbili. Yastarihuna, wakistarehe, baina kulli taslimataini, kila baada ya rakaa mbili wanatulia kwanza. Rakaa mbili tunatulia, rakaa mbili tunatulia. Swala ya tarawih haiswaliwi rakaa nne kwa mkupuo, wala rakaa sita kwa mkupuo mara moja, wala rakaa nane kwa salamu moja. Hiyo ni witiri sasa. Sawa. Kuna watu, kuna baadhi ya misikiti, na ili mimi nishai kuliona swala ya tarawih, imamu zile rakaa mbili na rakaa mbili zingine zote akaziswali kama swala ya dhuhuri, zote kwa pamoja. Hili halifai, na mkiswali hivyo hiyo swala ni batil, haijaswihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza swala ya tarawih inavyoswaliwa ni rakaa ngapi? Mbili mbili tu, mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu, basi. Witri ndio kuna rakaa moja, rakaa tatu kwa pamoja, rakaa tano kwa pamoja, sawa. Ama swala ya tarawih ni rakaa ngapi? Mbili mbili. Na imeitwa hivyo kama Sheikh anavyosema hapa kwa sababu ilikuwa wakistarehe kila baada ya rakaa mbili wanatoa salamu, wanatulia kidogo, wanaendelea na swala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hadithi mashuhuri. Nilisema hii hadithi hata mlokole inawezekana hadithi akaijua. So katika hadithi ambazo ni mashuhuri zasomwa sana hasa katika mwezi wa Ramadhani ni hadithi. Si ajabu ukamkuta kafiri amehifadhi hii hadithi alafu kuna Muislamu hapa hajahifadhi hii hadithi, si ajabu. Sheikh, upo? Upo? Haya, tuendelee. Lailatul Qadr. Jambo la pili ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr yapatikana katika Ramadhani tu, hakuna Lailatul Qadr nje ya Ramadhani. An Abi Huraira an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qala Allahu ta'ala Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi mingapi? Elfu, ambayo ni takriban miaka 80, 83, 83 eh? Miezi 1000 ni sawa na ibada ya miaka mingapi? Ule usiku mmoja tu ukitekeleza ibada, umeswali usiku wa Lailatul Qadr ukafanikiwa kusoma aya mbili, thawabu zake ni sawa na thawabu za miaka 82 ambayo ndiyo miezi 1000. Siku hii moja tu. Haya yote Allah anatengeneza mazingira ili wewe uingie wapi? Peponi. Na bado unafeli tu. Tanazzalu almalaikatu, wanateremka malaika, waruhu na Jibril, fiha, katika nini? Katika huo usiku. Kama vile tukisema wamekufa watu wawili na Mmasai mmoja, watu wanasemaga hivyo, si kwa maana Mmasai si mtu bwana. Kwenye basi hapa tupo abiria 10 na Mmasai mmoja. Yeye sio abiria, ni abiria, lakini kumtaja vile ana sababu, kumtaja vile ana sababu. Katika balagha inaitwa takhsisu. Inaitwa nini? Takhsisu, yani kukihusisha kitu kwa sababu maalum. Yani si kawaida, sio twani, lakini si kawaida kwamba Masai akapanda gari, si ndivyo? Yani si kawaida, au si kawaida katika ajali ukamkuta Masai amekufa, si ndivyo? Mara nyingi hata ukiona pana watu 10 wamekufa, watu 100, huwezi kukuta pana nani? Pana Mmasai. Kwa hiyo siku wakifa watu 10 na Mmasai akiwemo, lazima taarifa itakuja wamekufa watu 10 na Masai mmoja, ili watu wajue kabisa kwamba huyu alitafuta nini huko. Sawa.
Kwa hiyo anatajwa kwa manzila yake, nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ruhu hapa anakusudiwa nani? Jibrili. Na Jibrili ni katika malaika, lakini ametajwa peke yake kwa sababu ya daraja yake na nafasi yake. Kwa hiyo wanateremka malaika pamoja na Jibrili fiha, katika huo usiku, biidhni rabbihim, kwa idhni ya nani? Ya Mola wao, min kulli amrin, na kila jambo. Salamun hiya, usiku huo nini? Ni amani tu. Salamun hiya, ni amani tu katika huo usiku, hatta matlai alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Yani huo usiku salamun hiya, huo usiku ni amani tu, hakuna fujo usiku huo mpaka itakapochomoza alfajiri. Kwa hiyo hili ni jambo maalum hupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu, mudhaafatul ujuri, kuongezewa ujira. Mudhaafatul ujuri, kuongezewa ujira. Kuongezewa nini? Ujira, sio uchira. Na ndugu zetu hapa kidogo kuambia shekhe tamka uji, mwambia uchi.
Subhanallah.
Yeah. Wa hakadha wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
Ndiyo.
Allah sema hivyo. Wa min ayati, katika alama zake ni ikhtilafu alsinatikum, watu ndimi hizi zikatofautiana, huyu azungumza hivi, mimi nazungumza hivi. Abu Huraira asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibni adama, kila amali ya mwanadamu. Kullu amali ibni adama, kila amali ya mwanadamu, kila amali ya mwanadamu, swala, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kwenda hija, kutoa zaka, kuamrisha mema, kila amali ya mwanadamu, Mtume asema yudhaafu, inaongezewa ujira. Yudhaafu alhasana, kuongezewa nini? Ujira, jema. Ukifanya amali fulani inaongezewa jema lingine, yani inaongezewa thawabu. Ashru amthaliha, huongezewa 10 mfano wake. Amali yoyote unayoifanya Allah anaiongezea malipo, anaongeza, tumwandikie, mpe, ila sab'i mia dhifi, mpaka ile amali yako zile thawabu zinafikia mia ngapi? 700. Allah anakuandikia tu. Umeamrisha mema jambo moja tu, bwana twende ukaswali, Allah anasema mwandikie thawabu, unapewa 10, mpe zingine 20 mpaka 700. Ila sab'i mia dhifi, anaongezewa mtu mpaka nyongeza 700. Qala Allahu azza wa jalla, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa sawma, isipokuwa funga. Illa sawma, isipokuwa nini? Funga. Fa innahu li, hakika funga ni yangu mimi. Fa innahu li, hakika funga ni yangu mimi. Wa ana, na mimi, ajizi bihi, nitamlipa, ndiye nitakayelipa kwa hiyo funga. Wa ana, mimi, ajizi, nitalipa, bihi, kwa hiyo funga. Leo hata usome hadithi, usome Qur'an, hakuna pahala pameandikwa mtu akifunga siku moja malipo yake ni kadha, isipokuwa labda ilivyokuja katika somo tatawwu, funga ya nini? Ya sunna. Mtume aliposema man swama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Na yale si kwa maana ni malipo moja kwa moja, ni kama kionjo tu. Kama nini? Kionjo. Malipo ya funga Allah sema ninayo mimi.
Haya mengine si kwa maana si ya Allah, ni ya kwake, lakini haya mengine ametaja, ukifanya hiki wapata hiki, ukifanya hiki wapata hiki. Kwenye funga anasema hiyo ni siri yangu, mtu anayefunga mimi najua nitampa nini. Na wanaochuoni wanasema innal ataa biqadri almu'ti, kile kipawa ni kwa mujibu anayetoa. Bakhresa akija hapa kwambia shekhe, wewe soma, ukimaliza una zawadi yako kutoka kwangu. Hivi unafikiria ni zawadi gani? Atakupa kofia iliyochakaa au malapa? Lazima itakuwa ni zawadi kubwa kulingana na alivyo. Sasa sura hiyo ipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ameiweka kwa mtu atakayefunga Ramadhani, basi malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala sema ni yangu mimi, kumlipa ni juu yangu mimi. Kwa hiyo wewe funga tu. Baadhi ya riwaya Allah asema kwa sababu ameacha chakula chake, mtu ameacha kinywaji chake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo funga ina malipo makubwa sana. Kwa hiyo huu ndio tofauti kati ya haya ni mambo nini tunasema nini khususiyat, yale mambo maalum yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan tofauti na miezi mingine. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.